Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera tu yuko KB Pixel ambaye anahakikisha picha yako inang'aa vizuri kabisa. Mimi muda huu nazungumza na mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans Alex Ngai. Tuzungumze naye kidogo. Tulikuwa kwenye mechi ya kirafiki ya Simba, bahati nzuri tumemnasa. Nataka tuzungumze naye kidogo kuhusiana na Young Africans ambaye imekuwa na kiwango bora sana, atuambie timu yao sasa hivi inakwendaje. Alex Ngai.
Naam.
Heshima yako kaka.
Marhaba, mambo vipi?
Mimi nimefurahi kukuona.
Nashukuru mwanangu.
Bwana, kwanza hongereni kwa ushindi wenu wa juzi dhidi ya Kagera Sugar.
Asante sana, asante sana.
Nataka tusikie kidogo sasa hivi mko kwenye pre-season, lakini tuzungumze kidogo tangu ianze ligi na mashindano ya kimataifa. Hatuzungumza kidogo kuhusiana na Young Africans. Hali yenu nyinyi Young Africans ikoje?
Si tuko vizuri? Tuko vizuri. Timu iko kambini. Kuna national team call up imefanyika sasa hivi eh? Unaona eh? Kwa hiyo wachezaji wengine wako kwenye national teams, waliobaki wote wako kambini, mazoezi yanaendelea kama kawaida.
Watu wanaendelea kujifua vizuri kabisa.
Kama kawaida kabisa. Si unajua tena muda ndio huu. Zoezi lishaanza kwa tunaendelea, mapambano yanaendelea.
Unaonekana kuwa na bashasha sana.
Ah, sisi Young Africa hii kawaida yetu tu. Kawaida yetu kabisa Young Africa.
Kufurahi.
Hatuna tatizo na mtu.
Umeona wapinzani wako?
Nani?
Watani zako.
Ah, Simba Sports. Ya, nimeona amecheza leo na Al Hilal na mimi japokuwa ndo mara yangu ya kwanza kufika uwanja wa KMC, nilikuja kupoteza muda kidogo kuangalia.
Umeonaje?
Wazuri. Wana timu nzuri.
Ah, timu wanayo.
Wana timu nzuri. Wana timu nzuri.
Wanaweza kuwaleteeni challenge kidogo kwenye mbio za ubingwa?
Sisi sio Simba tu. Yaani watakao tupa challenge ni timu zote za ligi kuu ambayo inayoshiriki ye ligi kuu Tanzania bara. Wote wanaweza kutupa challenge za kutosha tu. Kwa hiyo sio hao Simba tu. Yaani hata timu nyingine Kagera nadhani umeona juzi walitoa upinzani kidogo, lakini ndio hivyo, mwisho wa mechi tumechukua pointi 3.
Al Hilal pia umewaona ambao nao wako kwenye Champions League ambako nyinyi mpo. Al Hilal umewaonaje?
Wazuri. Wazuri sana. Sana.
Eh?
Wazuri sana. Japokuwa kama nilivyokuambia timu za taifa unajua zimeitwa.
Ya.
Kuna kijana wangu nilikuja kumwangalia anacheza Al Hilal pale inside 10 mmoja hivi, Mohamed Abdurrahman. Kwa hiyo sijamkuta. Nimepata taarifa jioni kwamba ameitwa timu ya taifa na nadhani Hilal wametoa wachezaji kama 7-8 hivyo timu ya taifa. Kwa hiyo kama wametoa wachezaji wa kutosha timu ya taifa alafu na timu yao ndo kama hivi inavyocheza, wako vizuri, wana timu nzuri.
Ikitokea, kwa sababu kwenye hatua ya kwanza haukutani nao, ikitokea wakafuzu makundi na nyinyi mkafuzu makundi mkakaa kwenye kundi moja, wese lao umelionaje?
Nimekueleza kabisa hiyo itakuwa ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ligi ya mabingwa kwa sababu Hilali naye anawakilisha nchi yake, umeona, na wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri Florent Ibenge, umeona, wana benchi zuri la ufundi na wana wachezaji wazuri kama nilivyokueleza, wachezaji wazuri. Wana mtu mmoja anaitwa Mohamed Abdurrahman, mshikaji wangu sana, napiga naye story sana, ni mchezaji mzuri kweli kweli, soma siara.
Kuna mchezaji ambaye amefunga goli, umemwona Serge Poko?
Wa Al Hilal nilimuona amefunga goli, ni mchezaji mzuri, lakini mimi nimempenda zaidi mchezaji jezi namba 8 ambaye alitengeneza goli.
Jezi namba 34 mgongoni.
Fundi sana yule naye. Anatumia mguu wa dhahabu. Kwa hiyo unaweza kumuona tu yule wa mwisho alifunga goli, lakini muangalie aliyetengeneza mpira, alitoka wapi na mpira mpaka kufika kule kutengeneza goli.
Unaweza bwana, mimi nimefurahi kuonana na wewe na nikutakia kila la heri.
Asante sana.